Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji na msikilizaji wa Afro-voice TV mahali popote unaponisikiliza na kunitazama. Yes, mimi ni Ray wa Mwanya, mtangazaji wa Afro-voice TV, na leo tuko katika nyumba ya mwimbaji wetu ambaye anatuwakilisha vizuri sana kwenye nyimbo za Injili hapa Sherbrooke na Kanada nzima, maana watu wengi wanamfahamu huko mitandaoni. Tumeona ni vizuri tumfuate hapa nyumbani kwake tuzungumze naye, maana ni mambo mengi ambayo yanaongeleka huko mtandaoni, watu wanajiuliza maswali mengi kutoka kwa Arnold, lakini tumeona ni vizuri Afro-voice TV imsogelee Arnold angalau yale maswali ambayo watu wanajiuliza sana kutoka kwake tuyaulize hapa na watu wapate majibu. Habari yako?
Ah, fresh, tunashukuru Mungu. Vipi wewe?
Fresh. Hapa nimekutambulisha kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia jina kama Arnold. Hivi kuna jina lingine ambalo limeshaongezeka kwako, watazamaji wanataka wajue?
Bado majina ni hayo hayo. Sijui kama kuna kuongezeka au kupunguza, lakini mimi ndo majina yangu halisi. Kwa bado wako hayo hayo.
Okay, hivi ndo tumeanza mwaka kuja kuongea na wewe. Leo ndo mara ya kwanza kuongea na wewe katika mwaka wa 2026. Labda tunataka tujue mwaka huu umeanza vipi kwako?
Mwaka huu umeanza vizuri, tunashukuru Mungu, japokuwa Januari ngumu ina changamoto zake. Ila tunashukuru Mungu tunaishi.
Hivi ni changamoto gani za Januari ambazo zimekukumba?
Januari kama inavyojulikana watu wanakuwa wapo likizo, kwa mwaka ndo unaanza hivyo, watu walikuwa likizo wafanye kazi, kwa ile unajikuta watu hali sio shwari kivyo.
Pole sana kwa changamoto.
Asante, asante.
Yes, hivi tulivyoacha mwaka wa 2025, ni mambo gani ambayo yalipita kwako na hautaki yajirudie tena?
Mwaka 2025.
Yes.
Vitu ambavyo sitaki vijirudie tena huu mwaka, labda naweza kusema magonjwa kwa sababu niliumwa. Nilikutana na changamoto baadhi kwa sitamani huu mwaka zitokee, natamani mwaka huu haswa blessings ziwe nyingi.
Yes, ninaamini hilo na mimi.
Tunaamini katika yeye atupaye uhai.
Okay. Tunataka tujue safari yako ya muziki ikoje mpaka kwa sasa.
Iko nzuri, tunashukuru Mungu, tunapambana. Kazi ya Mungu tunaisukuma kama inavyotakiwa.
Okay, hivi mpaka sasa hivi ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika muziki wako?
Changamoto. Hamna kiivo, labda upande pale mtu anapotaka kufanya collab na msanii, labda hicho ndio naweza kusema changamoto ambayo nakutana nayo. Pia unaweza kaachia kazi watu wakachukulia, ukakuta comment zipo negative, zingine watu wanakubali. Ile hizo kwangu mimi ni kawaida, nishazoea hivyo vitu kwa na muda nipo kwenye hii kazi kwa ni kawaida.
Okay, kuna kitu ambacho watu walijiuliza sana, mwaka wa 2025 uliisha bila Arnold kuonesha funga mwaka. Labda jambo hili limetokana na nini?
Sikupangilia kutoa. Sikupangilia kutoa, nilipangilia kutoa mwaka utakavyoanza. Kwa hivyo bado mwaka ndo upo mwanzoni.
Ndio.
Kwa hapa ndo nipo kwenye harakati za kuangalia nini cha kufanya.
Okay. Kama jinsi watu hawakupata funga mwaka kwako, labda hiyo fungua mwaka sasa itakuwa lini labda?
Kwanza hiyo watu watarajie kwa sababu ikija
Ndio.
wataona kwamba kuna uzito fulani hivi, mtu hajakaa kimya kwa sababu tu ya uzembe. Watajua kwamba mtu alikaa kimya lakini kuna kitu alikuwa anakiandaa. Kwa wakae mkao.
Ndio subiri wiki ngapi hivi kwa mfano?
Wiki hapo siwezi nikasema kwa sababu mimi naandaa sio kitu, vitu. Kwa watarajie chochote kinaweza kikatokea. Labda naweza nikarelease album moja kwa moja au nikaachia EP.
Hata kesho.
Kwa wanaweza kashangaa kwa sababu mimi ni mtu ambaye ninaachiaga tu moja kwa moja. Kuna wakati sinaga maswala sijui ya muona ya kukaa sana, sijui natangaza kitu kitatoka tu kinachukua hata miezi na mimi nikisema naachia kazi naondoka nayo.
Okay, na hivi ni miradi gani ambayo unaipangilia wewe kabisa kuifanya katika mziki wako mwaka huu?
Ni kuachia tu nyimbo,
Nyimbo tu, hakuna kitu kingine.
Hamna, ni kuachia nyimbo sababu nyimbo zipo tayari kwa mwaka huu ni swala kuachia, kuwapa watu vitu.
Okay, kuna muda watu wanashindwaga kuelewa au kupatia ile nafasi ya kusema kwamba Arnold ni msanii mkubwa au ni msanii changa. Tunataka tujue nafasi yako iko wapi katika mziki wa hapa.
Mimi bana, popote pale unapotaka kuniweka niweke. Ukisema ule ndo anakuja sawa. Ukisema huyu mkongwe sawa. Ukisema huyu, yani pote mimi fresh.
Sasa kwa upande wako tungetaka wewe useme, ujipatie kwanza nafasi, ndio mambo mengine yatafuata.
Sasa siwezi nikajipa nafasi kwa sababu mtu anapewaga. Mtu ndo anasema wewe kaa hapa mbele, wewe fuata, unaweka watu kwenye mstari. Sasa mimi siwezi nikajitia kule. Mtu atakaponitia ni hapo hapo fresh. Si kazi ndo zinaongea.
Ndio. Ya, hivi kwa mfano kuna wasanii watatu wanaitwa hao ndo wasanii wakubwa. Kwa hao watatu wewe ni wangapi?
Labda nitakuwa watatu.
Watatu. Kwa hiyo wewe ni msanii mkubwa.
Mimi sijui. Sasa huku siwezi nikajiweka mbele wala wapi, ndio maana nimejiweka huko nyuma kwa sababu mimi natarajia mtu yeye ndo aseme, sio mimi. Ila mimi najikubali kama mimi kwamba naweza kufanya hicho kitu, kuimba na uwezo wa kuimba, nimebarikiwa.
Basi wewe ni Yes.
Kwa na hicho kipaji. Sasa kuniweka nafasi ya kwanza, sijui ya pili, ya tatu, ya nne, tano, kwa sababu sipo nashindana na mtu. Mimi naachia kazi tu, ondoka.
Okay.
Yeah.
Na hivi ni wasanii gani ambao unawachagua kufanya nao kazi mwaka huu? Maana umesema kwamba kuna kolabo za watu wa Canada ambazo unaziandaa.
Wasanii ambao nawachagua itategemea na muda huo, kwa sababu kazi zipo, lakini ikitokea nataka kufanya collab sasa na msanii ndio nitaangalia yupi ambao anaendana na kazi yenyewe, sababu huwezi ukachukua tu mtu ukamweka kwenye kazi yako, inabidi uangalie, je, ile nyimbo ambayo unataka kuiachia inaendana na namna ule anavyoimba au hii atafiti akija humu.
Ndiyo.
Huwezi ukamweka tu, lazima uangalie.
Yes, na hivi unapomchagua msanii kuimba naye, huwaga ni vigezo gani ambavyo huwaga unaangalia kwake?
Ndio kama hivyo nilivyokuambia, yaani nikiwa na kazi naangalia ule mtu, hii kazi nikimweka hapa atafiti, kwa sababu nakuwa nafuatilia kazi zake, na maana kwamba anajua yeye uimbaji wake ukoje. Kwa mtazamo wangu nakuwa naelewa kwamba ule anaimba namna hii, kwa hiyo hii nyimbo naona kama inakaa kwenye ile namna ambayo yeye anaimba, kwa hiyo nikimweka hapa anaua.
Okay, asante sana watazamaji, kama mnavyosikia hapa tuko na Alno Rodi, ni moja kati ya waimbaji ambao wanafikisha injili ya Yesu kupitia nyimbo, na mumfuatilie kama alivyosema kwamba mwaka huu ataonyesha kazi yake na mtakwenda kumkubali kupitia nyimbo zake. Endelea kufuatilia Afro-voice TV, unajipatia taarifa na kuwafahamu watu maarufu kutoka sehemu mbalimbali. Yes, kuna swala lingine ambalo limekuwa yani limeongeleka sana mtandaoni. Kuna siku uliwahi kuposti ndoa yako, ilikuwa ni mwaka jana, ukaenda kuposti kwamba ndoa yako itakuwa ni mwezi wa 10 tarehe 10 mwaka wa 2026.
Yeah. Ndio.
Watu wanajiuliza sana, kwa nini Alno Rodi ametangaza ndoa yake na bado kuna mwaka mbele? Je, wakiachana itakuwaje? Unaweza ukajibu swali hilo?
Sisi tunaishi kwa imani, kwa hiyo tunaamini.
Okay, ndio,
Ndio, kwa hiyo masuala ya kuachana hiyo kuamini huko hatuna. Sisi tunaamini kwamba bana mpaka
ndio, mpaka mbinguni.
mwisho wa dahari. Kwa hiyo ndoa ipo. Kwa ni mwaka huu mwezi wa 10 tarehe 10. Kwa hiyo ndoa tunayo, kwa hiyo tunakaribisha watu wawepo bana.
Ndoa tunayo na tunatamba nayo. Yes, labda ni kitu gani ambacho kilisababisha ndoa yako kumebaki miezi 10? Ilikuwa imebaki miezi kama 11 hivi, ukaenda kutangaza ndoa yako.
Ndio.
Kwa nini usisubiri kubaki miezi kama 2 au 3 ndio uende kutangaza ndoa hiyo?
Kwanza naona niliwahi.
Ndiyo.
Naona niliwahi. Labda ningeweka kabla hata mwaka, si miaka miwili. Sasa niliweka kuna baki miezi. Kawaida hiyo.
Na kwa nini umefanya hivyo?
Ni kwa sababu ya watu pia ambao wanaishi mbali. Unajua kuna wale wanakuwa na wana ajenda zao, kwa wanatakiwa kubuki kitu 1 2 3 4 5, kwa wanapanga ratiba. So nikishaweka pale najua kwamba kwa ule jamaa nitakuwepo. Kwa wameweka tarehe anakuwa anaipanga kwenye ajenda yake before, kabla mambo mengine hajakuwepo.
Ndiyo.
Sasa chanzo cha kutangaza wakati muda bado ni mkubwa ilikuwa kwa sababu ya watu ambao kidogo hapo mbali, ili wapange ratiba zao za wasije wakaleta sababu. So unajua watu wanaanzaga, oh, hukutuambia kabla, hujasema hivi. Kwa hiyo mimi nataka asiwe na swali ya kuniuliza, asilete kipingamizi, ajue mwenyewe ameshindwa kuja, ila mwaliko ameupata kabla. Kitu kama hicho.
Yes, maana watu wameuliza sana mitandaoni kusema kwa nini Alno Rodi amekwenda kutangaza ndoa yake mapema sana hivi. Nafikiri kupitia maneno yako watakwenda kuelewa kwa nini umefanya hivyo. Lakini pia kuna swali lingine ambalo watu wanajiuliza mara kwa mara. Kwa nini Alno Rodi alifanya utambulisho wa ndoa yake mapema sana, lakini tena kufanya harusi imekawia tena, kwa nini? Kwa sababu umefanya utambulisho ulikuwa kama mwezi wa 5 sijakosea, lakini kuoa tena imekuwa mwaka mwingine.
Ndio. Sasa hiyo ni mpango, ni mpango. Ni mtu tu unajipa muda, ni wewe. Unaangalia ratiba zako basi. Kwa mimi kwenye ratiba zangu niliona kwamba Niweke mwaka ujao. Kwa ndio maana nilifanya mwaka jana na huu mwaka na naoa.
Okay, kwa hiyo wewe utakagi mambo ya haraka haraka.
Haraka haraka haina baraka.
Haina baraka kweli. Hivi ni kitu gani kimekushawishi kwa mke wako?
Kitu gani ambacho
kimekushawishi kwa mke wako? Maana unakaribia kufanya ndoa, no? Kitu gani kimekushawishi kwa ule bimdada?
Ule bimdada?
Yes.
Ni mcha Mungu.
Mcha Mungu tu. Kingine?
Mimi nahisi ni jinsi alivyo. Ni jinsi alivyo kwa sababu kama unavyomuona mwenyewe ukimwangalia ni mkarimu.
Ndio.
Mtu mpole nini.
Ya, labda kwa mfano ikitokea au ikibahatika tu amekutana na hii interview, amesikiliza mwanzo mpaka mwisho, labda unaweza kuwa na jambo lolote la kumwambia kupitia Afro-voice TV. Yaani uongee jambo lolote kuhusu yeye na asikie.
Nampenda sana.
Hivyo tu. Ujumbe mwingine.
Mungu ambless popote pale alipo.
Ujumbe mwingine.
Afanikiwe zaidi.
Ujumbe mwingine.
Basi ujumbe mwingine tukutane tarehe 10.
Yes, I say hilo ndio tulikuwa tunasubiri. Watazamaji, kama mlivyosikia, na dada yetu amekwenda kupewa ujumbe kwamba anapendwa sana mpaka mbinguni. Ya wapenzi watazamaji, msichoke kuwa mnatufuatilia mara kwa mara. Hapa kuna mwimbaji wetu ambaye yuko maarufu sana, amewaambia kwamba kuna nyimbo ambazo anaziandaa, lakini pia kuna ndoa yake itakuwa mwezi wa 10. Hivyo kwa maswali mengi au maswali mengine ambayo mlikuwa mnayauliza, mtakwenda kupata majibu mwezi wa 10. Yes. Labda una jambo lolote la kushare na watazamaji wa Afro-voice TV au na mashabiki zako?
Mashabiki zangu, na nyinyi mnaalikwa msikose kuja. Kwa hiyo ni mwaka huu mwezi wa 10 tarehe 10.
Yes.
Tunarudilia ili watu kae sana Na tuombe tu uhai ili tufikie siku hiyo tukiwa salama.
ndio watu naye.
Ndio, alafu kuhusu nyimbo, nyimbo zinakuja tu. Nyimbo zinakuja tu. Kama sio mwezi au mwezi ujao, kwa tutaachia vitu. Watu wataona vitu na vitu vikubwa. Sisi tunaongea sana, tuache kazi zizungumze kwa wakae kwa mkao kusubiri, wataona.
Neno la mwisho kwa watazamaji wa Afro-voice TV.
Nawapenda pia na Mungu awabariki.
Amen. Yes, watazamaji, kama mlivyosikia tumezungumza na ALNO Rodi. Kama nilivyowaambia pale awali, ni moja kati ya waimbaji ambao wanawakilisha vizuri sana nyimbo za Injili hapa kwetu Sherbrooke na Canada nzima, maana watu wanamfuatilia huko mitandaoni. Na hii hapa ni Afro-voice TV, nyuma ya kamera tulikuwa na Shusko Mwenemboka. Sina la ziada. Bye bye.